Kupitia ungwanani, kina usalama chombo, wengi wanakitamani. Kila jambo duniani lategemea mtambo. Mtambo, mtambo gani utajao kuchao, wajitia makuzani kwamba utatoka chuo. Tafi tafi mabukuni, watafitivyo wenzio. Siniharibie tambo kwa hadithi za mtambo. Natafiti vipi mama, hali vipo mtamboni? Wenzangu naosema wafarijika chomboni, kwao sina la kusema, waniona wa shambani. Mambo haya mambo gani? Fanya hima nipe chombo. Tangu lini wa mtini hali tunaishi shamba? Jikubali maaluni, wacha wanaojigamba. Tena yaliyo chomboni yatakugeuza gamba, ukuharibu mtambo, kisa nimekupa mimi. Niharibike kwa nini? Nimeshakuwa mwanao. Nachotaka kusakini, nitafiti mtandao, nijaribu kujiini kwa video za kileo. Kwa hakika nina mwao, ni asafi kwa mtambo. Wanishangaza Suzana, unavyokazania chombo. Umeshapata vulana, linakupiga makumbo. Ili kuwasiliana unahitaji mtambo. Sasa nikwambie jambo, mtambo hupati ng'o. Wanafunzi wa CBE wanakimiliki chombo, wakizuru silabasi na masomo kwa kiwango, wanaondoa utusi wa video za mafunzo. Hivi leo nao basi wamepata wavulana. Ala, tena unavyofahamu mwanao nina kipaji, TikTok, Instagramu ni uposti uchoraji. Mwanao nitatikimu kipata watazamaji. Mtambo na uhitaji, mwanao niamini. Muhimu kujiheshimu, uzamie usomaji. Sasa nimeshafahamu mbona unakihitaji chombo, kina umuhimu masomoni na kipaji. Mwanangu, huno mtambo nitakupa naridhia. Ulimwengu na mambo, mambo yanakwenda mbio, yanapita kwa viwango, yakakiwa mitandao, makinika kwenye vyombo, nidhamuyo iwe mwao. Mwana kutupe mtambo, kidhibiti matumizi. Inshallah.